Mkuu wa wilaya, kama ulivyojionea mwenyewe hii hali ya mafuriko kiujumla, kwa kweli haya mafuriko yameathiri kwa asilimia kubwa sana shughuli za uchumi wa wananchi. Mashamba mengi yamefukiliwa kama ulivyoona, lakini miundombinu kama daraja unaona kabisa limesombwa. Niombe serikali kwa kweli, kadiri walivyoona hili daraja letu limesombwa, msingi wake kwamba huduma sasa za kijamii kwa maana ya usafiri na nini kwa sasa kwa kweli ni changamoto. Tunaiomba serikali iweze kufanya yawezekana uharaka wa namna yake, ili angalau hili eneo ambalo pengine daraja limekatika, basi tuweze pengine kuona nini cha kufanya ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini wito wangu mwingine kwa wananchi ni vyema wale wote ambao wako kwenye mabonde watoke. Hali ya hewa ya mvua za mwaka huu kwa kweli, kadiri ya watabiri wa hali ya hewa wanavyotuambia kwamba mvua za mwaka huu ni nyingi, msingi wake kwamba zinaweza kweli zikaendelea kuleta madhara katika maeneo mbalimbali ya wale walioko kwenye mabonde. Hivyo wito wangu watu watoke.
Ambayo unamwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga vijijini, lakini wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama na wataalamu ambao tumeambatana. Ndugu wananchi, niwape pole sana. Niwape pole sana kwa madhira haya yaliyojitokeza. Yako mambo kwa kweli tunasababisha sisi kama alivyozungumza mheshimiwa diwani, lakini leo nimefika kukupeni pole na kuona athari jinsi ilivyojitokeza ina ukubwa gani. Kwa sasa hakuna mawasiliano kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi kupitia huku bondeni. Maana ya kwamba hapo mbele kuna daraja limekatika
Kikonko hiyo inaitwa kikonko.
Kikonko. Lakini hapa tulipo hapa Lwanji daraja limekatika. Sawa eh? Tukienda hapo mbele panaitwa Mkamba, daraja limekatika. Na mimi gari yangu nimeiacha huko Mkamba huko. Nimekuja hapa kwa mguu, wakati mwingine kupanda bodaboda.
Sawa kabisa.
Sawa? Lakini hii yote ni kuona madhira ambayo yamejitokeza kwa wananchi. Tunakupeni pole sana. Bahati mbaya sana nyingine ambayo inanipa shida zaidi ni kwamba hiki kijiji kumbe hakina hata zahanati.
Wajawazito.
Sasa hapa hakuna mjamzito anayeweza kwenda upande wa pili kule, wala anayeweza kwenda upande wa pili. Lakini wataalamu wa barabara wameshachukua tathmini na wameshawasilisha makao makuu. Wanaendelea kujipanga kuona namna gani tunaweza kurejesha hali, at least wananchi waanze kupata huduma hiyo. Kama inatokea mjamzito tufanyeje? Na nitawasiliana na wenzangu ambao nimekuja nao wa jeshi la uokozi na zimamoto, tuone kama tunaweza kuacha hapa baadhi ya watu, kama kuna mjamzito wakasaidia kumvusha, au tuone namna gani tunajipanga kama serikali kuimarisha hapa kuvusha huyo mjamzito ambaye anaweza kwenda hospitali ya wilaya. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Hizi mvua tumeanza kutangaziwa tangu mwezi wa 6. Tuliambiwa mwaka huu Tanzania itapata mvua zenye athari kubwa, na ilitajwa mikoa mingi kama 17 na mkoa wetu ukiwemo. Na bahati mbaya sana katika mkoa wa Rukwa wilaya iliyotajwa kwamba itaathirika ni wilaya hii ya Sumbawanga ambayo mimi naiongoza. Wananchi mashamba yao hapa bado sijapata tathmini kwenye hii kata yenu, lakini kata jirani zaidi ya ekari 800 zimesombwa na maji za mahindi na mpunga, lakini migomba, miwa yote imebebwa. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya tathmini kupitia maafisa kilimo wetu